Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Paula. Haya mambo bwana yanazidi kuwa mazito kweli kweli. Tuko hapa na Paula, ameweza kujitokeza hapa kwa Juma Lokole baada ya Juma Lokole bwana kuwa ameposti picha akiwa yeye Paula pamoja na Kajala Masanja, na watu wengi kuanza kusema mpiga picha amepeleka wapi shape ya Paula. Wengine wanasema kwamba kumbe Paula bwana waga anavaa kigodoro, sasa leo mpiga picha kaamua kumwaibisha kwa sababu Paula alikuwa amesahau kigodoro, alafu mpiga picha hajajali kwamba kumuedit Paula na nini na vitu kama hivyo, akamtoa kama alivyo. Wengine wanasema kwamba shape ya Paula imeenda kwa Amara. Wengine wanasema kwamba Marioo inawezekana waga anampiga Paula, ndio maana Paula akapoteza shape yake. Kila mmoja ameongea lake. Sasa Paula amekuja hapa na kujitokeza kwa Juma Lokole na kuandika pia kuhusiana na issue ya shape yake, kwamba shape yake vipi imeenda wapi? Kwa sababu watu hawajazoea kumuona hivyo, wamezoea kuona pisi fulani hivi ambayo imenyooka yenye shape yake mjini. Sasa wanashangaa leo Paula hana shape. Paula amekuja na kucomment kwa Juma Lokole na kusema mpiga picha kapeleka wapi shape yangu, sijapenda. Akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji ya broken heart na kulia. Akamtagi Kajala na Juma Lokole. Ambapo Paula anasema mpiga picha kapeleka wapi shape yangu, sijapenda. Akamtagi Kajala mama yake na Juma Lokole. Akasema kwamba pole sana baby, ila bado we ni mrembo sana mashallah. Kwa sababu kwamba kuna kitu hakipo sawa jamani. Kwa sababu kwamba hadi roho imeniuma isee. Inatakiwa kwamba atakuwa utoporo huyo mpiga picha. Kwa sababu kwamba Paula mpiga picha kakuweka shape ya yule bibi wa Cram. Kwa sababu kwamba Kajala Frida anasema kwamba utuweka sawa basi sisi mashabiki zako hapa Kongo Lubumbashi. Tunatamani comeback again, Konde Gang, we need you. Akasema kwamba Paula nimechoka kweli kweli. Akasema pia kwamba Paula shape imeyeyuka. Kwa sababu kwamba Paula kimbaumbau, Paula hamjamalizana, hamjamalizia hela yake inaonekana. Akasema kwamba akamtagi Paula akacheka. Kwa sababu kwamba Paula isije Paula akawa anamzungumzia shape ya Lokole. Yakaja akasema pia kwamba Paula akacheka. Akasema kwamba Paula au mshono dada Paula ndio umeficha shape. Kuna nguo zingine watu wanasema kwamba waga zinaficha shape. Kwa wale wataalamu wa mavazi, wanawake wanasema kwamba kuna nguo zingine waga zinaficha shape. Kwa mtu unaweza ukatoka ulikuwa na shape yako nzuri, lakini ukatoka hauna shape. So usilalamike, ni kwa sababu ya nguo ulioivaa. Kuna nguo zingine sometimes zinaficha shape la mtu. So inawezekana hii nguo pia Paula ni ikawa ni design hiyo ya nguo ambazo zinaficha shape, zinaficha mashape. Unaona bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba Mungu yupo walai. Huyu akaja akasema kwamba Paula hiyo imeenda. Kwa sababu kwamba Paula ndio ukome kujiedit. Kwa sababu kwamba Paula kabisa kama vile unaenda kwa Mwamposa. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba ndugu, utachoka baada ya Esima huko tena. Maana gani huyo? Kwa sababu kwamba anasema kwamba sikaona isiwe shida. Wai akupe vyote, yani akupe sura, akupe shepu tena. Alafu watoto wake atawapatia nini nyumbani? Anasema kwamba amekutoa mcute lakini. Huyu akaja akasema pia kwamba hii imeenda. Anasema kwamba sema nini? Umependeza sana dada yangu. Huyu akasema pia kwamba Kajala Masanja anasemaje, njoo ujibu huku. Paula amepeleka wapi shape yake? Kwa sababu kwamba shape yako si inaogopa waandishi wa habari, so ndio maana imekimbia. Huyu akaja akasema pia kwamba punguza userious wewe. Anasema kwamba ndio maana hufanikiwi. Anamwambia nani huyo? Huyu akaja akasema pia kwamba uzalishaji huu. Huyu akamtagi Paula akacheka kwa sababu kwamba shepu kwamba shepu umeiacha reba. Anasema kwamba usimsingizie mpiga picha tafadhali. So huyu hapa anamwambia Paula eti shepu yake ameiacha reba. Shepu yake ameiacha alipokuwa akijifungua.
Na watu wanasema kwamba ukishajifungua sometimes waga shape inaweza ikapotea na nini na vitu kama hivyo, kwa sababu watu wanasema unapokuwa na mimba unakuwa mnene sana. Kwa hivyo unapojifungua ile mtoto kunyonya na nini, kama usipokuwa unakula sana shape yako inaweza ikapotea, kwa sababu waga kunyonyesha kunamkondesha mwanamke. Huyu akaja akasema kwamba Paula, shape umeiacha reba. Okay. Huyu akasema pia kwamba excuse, anasema kwamba excuse you, anasema but why? Huyu akasema pia kwamba Juma Lokole ni mnafiki tu, anasema kwamba itakuwa ameona hiyo ndo picha mbaya post. Huyu akaja akasema pia kwamba huyu Juma Lokole ni mnafiki kwenu, ni adui wetu. Huyu akasema kwamba sasa nyie wana kwamba sasa nyie wana anasema kwamba okay, anasema kwamba saa nyingine wanamuaga tu mwaya. Akasema kwamba Paula nimecheka sana. Saa mpiga picha ana kwamba sasa mpiga picha ana ugomvi na hiyo shape. Pia akasema pia kwamba akurejeshee shape yako bwana, au tuandamane. Ya huyu akasema pia kwamba alafu mbona hujavaa dress code my baby. Kwa sababu kwamba anasema kujishaua tu. Kwa sababu kwamba shape imepotelea kwenye gauni, kwenye gauni mama. Yaani wapiga picha bwana saa nyingine wanaboa. Kwa sababu kwamba mpiga picha itakuwa aliwahi kukutaka ukamkataa. Anasema kwamba anasema achinjwe Christmas. Haya bwana. Ni baadhi ya comment za watu. Wewe sijui una maoni gani, weka comment yako hapo chini na sitopita nao, na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running